Ndaba ya mtini wena ya Madiba.
Karibu, karibu, karibu.
Ah.
Odi odi wakuu.
Oh.
Mizimu imekuona, pita pita pita.
Indaba ya mtini wena. Mizimu imekunusa kutokea mbali.
Pita pita pita, kaa chini, kaa chini.
Ah, mizimu ya Makumbusho, mizimu ya Kimara, mizimu ya Suka, mizimu ya Mbezi.
Usisahau ya Sinza.
Ah. Mkumbukeni mjukuu wenu. Ah, mjukuu, tumeona shida yako ni kubwa sana. Shida yako ni kubwa.
Ndio.
Shida yako ni biashara. Na shida yako ni mtu wa pembeni yako.
Mwambie usibishe.
Mimi sio shida ya biashara, sio kwa ajili ya biashara.
Yeah.
Pembeni hapo ni polisi, kituo cha polisi pembeni yangu. Sasa
Ah, pembeni yako ni kituo cha polisi.
pembeni yangu ni kituo cha polisi. Sasa nitakuwa na shida na polisi.
Ndio biashara huyo ndo anaharibu biashara yako. Ndio maana nimesema ni shida.
Wateja wanaogopa kuja, watajua ataenda ndani.
Wanaogopa kwa sababu ile polisi. Asanteni mizimu ya Madiba kwa kunionyesha mbali.
Unafanya biashara gani hapo pembeni wewe?
Ah, sema ukweli, biashara gani unafanya?
Sikilizeni wakuu, mimi nimekuja nina shida. Shida kubwa tu sababu mimi kwenye
Una shida unaonekana.
Unaonekana na usingekuwa na shida.
Usingekuja hapa, ungeenda sehemu za starehe, ndio maana uko hapa.
mngenisikiliza sasa kidogo ili
Sawa.
Ah, na wewe ungejitahidi kidogo kuwa muwazi.
Hapa sio kitambaa kwamba utakuja kula bata.
mimi ni mwazi. Yaani kiukweli kabisa katika familia yetu sisi hapa, mimi hapa yani mimi ndo naonekana mimi sijatoboa yani kabisa. Yani na shida yani mimi yani mnisaidie. Na mimi kidogo nipate mali hela.
Sasa sema wewe ndio hujatoboa. Ukisema unaonekana hujatoboa ni kama nakuonea.
Yani ni kweli hujatoboa, umetoboa.
Sijatoboa kwa ndio maana niko hapa.
Sasa unavyosema
Sasa mbona sema unaonekana? Yaani unataka kuonekana vile familia inakunyanyasa.
kwamba wakati ni ukweli.
Wewe umetoboa hujatoboa?
Sijatoboa.
Sasa basi nyosha maelezo kwamba mimi kwenye familia ndio sijatoboa peke yake.
Sasa kwa nini unasema yangu sijatoboa?
Yaani wakuu, mimi kwenye familia ndo sijatoboa. Kwa hiyo
Na unaelekea kuwa mchawi. Wewe unachotaka nini?
na mimi kidogo nifanikiwe kwenye maisha. Yaani sio na hela sana, ni sio na nani yani hata katikati tu hapo.
Yaani unyosha.
Wapi?
Yaani wapi sasa? Unataka uwe na hela usiwe na hela?
Niwe nazo.
Yaani nyosha maelezo sasa. Unataka utajiri.
Ndio baba.
Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Yesu aliyavumilia.
Bwana Yesu ya msalabani.
Bwana sielewi sasa
Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi
kwa nini mnaimba hivyo?
Eloi, Eloi.
Eloi, kichwani, yani Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Hiyo ni na vipi na mimi na
Yaani unayemwona hapo huyu ni mtoto yatima.
Mimi hapa nimepambana kupata huo utajiri.
Ana maisha magumu zaidi yako. Hajapata. Yaani mimi na wazazi wote lakini hamna chochote ambacho nakipata.
sasa nyinyi si waganga, mnaweza kujiganga, mnasaidia watu wengine.
Watu gani? Yaani hivi kama kwa mtu ana roho ya hivyo kweli.
Yaani tukusaidie upate utajiri, sisi tuende huko polini.
Ila mjukuu, sikiliza, inawezekana.
Yeah.
Sema masharti ni magumu na hisi hutayaweza.
Ah, we, mpaka nimekuja hapa fresh kabisa mimi mwenyewe.
Masharti hutayaweza mjukuu wangu. Mizimu inahitaji vitu vikubwa sana.
Mzee, mimi nimeshafanya vitu vigumu sana. Yaani hayo mashati mimi siwezi kuyashindwa kwa sababu si mara moja tunafanya.
Bas, kama uko tayari.
Imeisha. Kama uko tayari hamna shida. Ah! Mizimu imesemaje? Mniambie. Isikize, isikize mizimu.
Yes. Tunataka utuletee friji kubwa lenye warranty miaka 2.
Tuna tu hapana, sio tu. Kama wanataka ni wewe. Ila mizimu haitaki hiyo.
Hapana, ni mizimu friji.
Mizimu haitaki eti tunataka. Mizimu haitaki friji.
Maana shangaa friji tena.
Haya.
Za kuku.
Mizimu haitaki friji. Mizimu inataka AC. Mizimu imelalamikia inalia sana.
Sasa AC ni nini sasa? Sasa ni AC na friji bora nini?
Yaani mizimu haitaki, anataka damu ya AC.
Sasa ukitaja friji na AC hivyo vyote ni kitu kimoja.
AC tena.
Yaani mizimu wewe hujajua mizimu waga haiwezi kutaka friji. Inataka AC kwa sababu mizimu inasikia joto kuna muda. Yuko nisikilize mimi.
Mbona mnaagiza vitu vya tofauti na waganga wengine sasa?
Kumbe ushaenda kwa waganga wengi.
Ndio tofauti wetu.
Yaani ni kama vile hapa umecheat yani.
Yaani nasikiaga.
Tuletee friji kwa kifupi, labda tumnyoshee maelezo. Tuletee friji, AC, friji, AC na JBL, ile redio kubwa ile.
Hapo hata usiongee kiganga, hapo ongea kawaida. Friji. Viredio vile.
Sasa hizi vitu vya ghetto kabisa, mnataka mwamie ghetto?
Sisi tumejipata, ni mizimu hiyo.
Mjukuu, sio sisi, ni mizimu. Ingekuwa ni mimi, ningekuagiza vitu vingine.
Sikiliza basi. Hapa tusifichane, sio tu wanaume. Hem, tu serious.
Sisi sio wanaume tu, wanaume waganga.
Sisi ni watu.
Mimi wanaume waganga, mimi wanaume mteja. Tuwe serious sasa, tuelewane vizuri lakini. Nataka au nani mizimu?
Ni mizimu.
Nyinyi kweni wazi kwa sababu mimi vitu hivyo vitu vidogo sana.
Sisi.
Mimi machimbo kibao najua na wanauliza kwani si nyinyi mnataka nyinyi au ni waganga kweli?
Okay, sawa. Sasa sisi ni mizimu na tunataka tukupe sehemu ili uende ukachukue hapo.
Ni mizimu.
Si ndio?
Mizimu au nyinyi?
Mizimu.
Sisi na mizimu okay, kwa pamoja.
Okay, sisi na mizimu. Wewe unataka jibu gani?
Usije kaenda machimbo yako ambao sisi hatuyajui sasa, kwa sababu sisi wenyewe tunajua sehemu ambao wanauza vitu original.
Kwa Chris Store. Sinza, kwa siku nilikuwa ameenda kuanga.
Tulikuwa wawili usiku, Sinza.
Nikaingia mle, tulienda kuanga.
Sinza makaburini pale.
Sasa hairuhusiwi kuiba pale.
Ni jipya hilo lilikuwa alipo. Sinza makaburini, Chris Store anauza hivyo vitu vyote.
Mkaenda kuanga mkaona vitu wanauza.
Katuchukulie vitu.
Kalete vitu, kailetea mizimu. Mjukuu, iletee mizimu na mizimu itafurahi.
Mizimu.
Woo!
Mizimu.
Utabarikiwa.
Mkaletea mizimu nani friji, AC, JBL. Geto kwangu mwenyewe sina hata nani.
Sasa wewe unatafuta utajiri?
Sio sisi.
Sasa
Ndugu yangu, sio sisi.
Sasa amesema anatafuta utajiri. Sasa friji ungekuwa nalo vipi?
Ni mizimu. Isaidie mizimu, angalia mizimu inavyotia huruma, angalia.
Hapana. Hiyo mizimu.
Ona Asia, isaidie mizimu, angalia sura za huruma hizo.
Sema wewe ndo nikusaidie, sio mizimu.
Tukubali sawa, ni sisi.
Sasa kama ni nyinyi,
Ni sisi.
nendeni kwa hiyo Chris wenu mtapata.
Sasa nini maana ya kuongea ukweli afu hautupi?
Ongea na kwenu kwa ukweli wa wapi?
Lakini haina shida.
Ina shida, umeharibu kuongea ukweli.
Sasa hivyo vitu ungevipata wapi wewe ndugu yangu, usingemwambia ukweli. Unadhani kuna mizimu inasikiliza muziki?